Mtazamaji wa VOT Media, karibu sana kwenye VOT-ENT. Tupo na exclusive interview pamoja na mwanetu ambaye anakwenda kwa jina la Rashidi aka Kibaha Finest, mtoto wa baba Maarifa Big Thinker all the way from MMB Manzese Music Baby pale kwa Madee Ali. Au sio bana Maarifa, mambo ni aje mzee wangu?
Kama kawa vitu vinaenda,
E bana, fresh sana.
unafunga shehe,
E, tunafunga kama kawaida mwanangu, si mwezi mtukufu wa Ramadhani kabisa. Ramadhan Karim.
na pia kuna Kwaresma. Yani huu mwezi hauna excuse. Kama ni Mkristo kuna Kwaresma na kama ni Muislamu kuna Ramadhani
Exactly kabisa, yani tunafunga vizuri kwa sababu wote tunamwamini Mwenyezi Mungu ambaye ni mmoja na anayetujalia uhai na vitu vingine kama hivyo hapo.
kabisa.
Yeah man. Sasa Maarifa, moja kwa moja pasipo kupoteza muda kwa sababu muda wa swala umekaribia, twende moja kwa moja kwenye maswali yetu na maswali kama matano sita hivyo kukuuliza mwanetu, au sio? Swali letu la kwanza ni kwamba kitendo cha Maarifa Big Thinker kuitwa na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA kimeongeza nini katika career yako ya muziki? Kwa sababu ukiangalia moja kwa moja kwenye Instagram yako vitu ambavyo umevipin pale kwamba mtu akiingia tu kwenye profile yako moja kwa moja anakutana na zile records za wewe kufanya visiting pale BASATA. Hicho kitu nataka kutambua moja kwa moja kimeongeza nini kwenye career yako ya muziki kwanza?
Oh, ni kuitwa maana yake unatambulika. Yani BASATA hawezi kumuita mtu ambaye hawamtambui, na BASATA iko kwa niaba ya serikali, maana yake ni mtu ambaye serikali inafuatilia kazi zako na inazisikiliza kwa umakini mkubwa kiasi kwamba unaweza ukafanya kitu na kikapelekea wao kukuinvite wewe uweze kufika mahala husika ambapo wao wanapatikana kwa maana ya ofisini kwao. Kwa hiyo ni recognition.
Yeah.
Yani mimi kwangu nilichukulia hivyo kwa sababu hata nilivyoenda sikuwa nimefungiwa, sikuwa nimegiwa arguments zozote na nini. Kwa hiyo kwangu niliweka kama recognition, na kwa sababu BASATA liko kwa ajili ya serikali, maana yake ni recognition ya serikali juu ya kile ambacho mimi ninakifanya.
Yeah. Okay. Hiyo imeongeza nini sasa kwenye career yako ya muziki? Kuna
Ukitambulika na serikali tena katika namna positive, maana yake thamani yako inaongezeka sokoni.
Yeah.
Yani inaongezeka automatically, yani thamani yako inaongezeka, na ndio maana unaweza kuthamini mmoja ya watu ambao au pengine ni wasanii wachache ambao wanafanya vitu vingi sana vya serikali pengine kuliko hata vinavyohusisha labda taasisi binafsi na mashirika, yani vitu vingi vya serikali. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya vitu vya namna hiyo, kwamba unafanya vitu ambavyo serikali inaona kwamba this is it.
Yeah.
Lakini kupitia hiyo inafungua nafasi pia hata katika watu wengine kuona kama serikali inamwamini, kwa nini sisi tusimwamini pia kufanya naye kazi? Kwa hiyo inakuongezea thamani kibiashara, lakini sometimes unajua ni namna mambo unavyoyachukulia. Yani kinaweza kukutokea kitu hicho hicho wewe kikawa ni positive, na kitu hicho hicho kikamtokea mtu mwingine lakini kwake kikawa negative, na kitu hicho hicho ambacho kwa mtu mwingine kinaweza kikawa labda kikaonekana positive, kinaweza kukutokea wewe na kisikunufaishe kwa namna yoyote.
Yeah.
Lakini on my side was good.
Okay. E bana, imekaa kizazi sana. Lakini bwana Rashidi, hebu tuambie kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu, ni mwezi mtukufu wa Kwaresma, the same applied ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wewe kama shehe Muislam kabisa, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, vipaumbele vyako huwa ni nini hasa? Nikirifaa kwenye ukurasa wako wa Instagram siku chache zilizopita, uliweza kuposti picha ukiwa unanunua glasi fulani hivi miwani kutoka kwa machinga, na ukasema sometimes sio kwamba tunafanya vile kwa sababu tuna uhitaji, ila ni kwa sababu labda tunataka kushow support kwa wale watu ambao wana uhitaji, ndio maana ukaweza kununua ile glass. Vipaumbele vyako huwa ni nini hasa kwa inapofikia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Havitofautiani sana na vile ambavyo vimeelekezwa kwamba tusali, toa sadaka, saidia wasiojiweza, tuwe wema zaidi ya kawaida. Kwa hiyo ndo unaona hata sometimes labda unaweza ukakutana na mtu kama yule bwana nimekutana naye anauza glasses na nini, lakini for a good tu, si kwamba nilikuwa ninahitaji sana zile glasses, lakini kwa sababu nimemuona, yani tunajua jua kali, mwana anaendelea na taratibu zake, nikaona pengine ndo sadaka yangu inaweza ikatoka katika namna hiyo, kwamba nichukue tu glasses then mimi nitampa hicho kiasi ambacho, na nilimpa zaidi ya kile ambacho anafanyia ile biashara, kwa sababu tu ya kuunga mkono jitihada ambazo na yeye yuko nazo kwenye utafutaji wa riziki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo imekuwa hivyo na ndo namna ambavyo tunaelekezwa. Na sometimes unajua kuna mtu anaweza kusema kwamba mbona unaweza ukafanya hivyo afu labda ukapiga picha na mtu na ukashow up. Sometimes Sio kwa ajili yetu tena, tunafanya vile kwa ajili ya kukumbushana. Pengine kuna mtu anaona labda ni jambo dogo sana kufanya vile, lakini kumbe lina uzito mbele ya mtu ambaye unamfanyia. Kwa sometimes huwa tuna share zile story kwa ajili ya kuhamasisha na wengine ambao labda Mwenyezi Mungu amewajalia vikubwa zaidi, na wao wafanye kwa uwezo wao.
Yeah.
Hata wale ambao pengine wana vidogo, nao waangalie kwa namna gani kupitia hicho hicho kidogo walichonacho wanaweza wakatoa, na hata wale ambao wana vya wastani pia na wenyewe waone ni kwa namna gani wanaweza wakasaidia wengine, kwa sababu tunasema kwa kawaida kila mtu anayo mahitaji yake, sema tu yanatofautiana.
Yeah. Mm.
Yaani wakati ambao wewe labda unawaza utakula nini, kuna mtu anawaza yeye kula kwake sio tatizo, anawaza labda atalala wapi. Kuna mtu yeye kula na kulala kwake sio tatizo, lakini ana changamoto labda ya kiafya. Yaani kuna vitu vingi, kwa hiyo hakuna mtu ambaye hana mahitaji kutoka kwa mtu mwingine.
Sawa sawa. Hivi labda kwa faida ya wote, ilikuwa ni kitaa gani vile?
Ile ilikuwa mtaani kwangu,
Kibaha kwa Matiasi ama?
mitaa ya kwa Matias ile.
Okay.
Yeah.
Bana, kitu kingine labda kwa hivi karibuni tunatambua kabisa wasanii wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakitambulika sana na serikali. On top of that ni kwamba zaidi na zaidi wasanii wa muziki wa hip hop ndio tunaona wamekuwa wakiaminiwa sana, labda kupewa nyadhifa mbalimbali kuanzia ukuu wa wilaya, imeenda mpaka bungeni na mpaka watu wanateuliwa na rais. Sasa wengine ni manaibu wa waziri, kwa mfano Mwana FA ni naibu waziri. Hiyo inamaanisha nini? Wewe unadhani ni kwa nini labda wasanii wa hip hop ndio wanakuwa pale na tofauti na muziki mwingine hapa Bongo?
Oh, nafikiri ni kwa sababu most of the time unajua
Yeah.
wasanii wengi wanaojihusisha na hip hop, kuna kauli moja inasemaga kwamba conscious minds belong to hip hop heads.
Yeah. Mm.
Lakini mbali tu na hivyo, haina maana ya kwamba wengine si labda sio smart na vitu kama hivyo, hapana. Lakini unajua watu wengi wanaofanya hip hop mara nyingi wanauza art,
Yeah.
yani wanauzaga tu art yao. Kwa hiyo art yako ndo yani hata leo let's say ukimzungumzia Mwana FA unaanza kurifaa ngoma zake, ah, jamaa noma sana, unaona ni ngoma hizi, ngoma hizi, amefanya ngoma hizi kwanza kabla ya kitu kingine, lakini hapo ndo unakuja na personality yake.
Mm.
Na nafikiri tu by origin, yani inaonekana mtu ukiwa unafanya hip hop unatakiwa kuna namna ambavyo ujiweke, yani kujitofautisha na makundi mengine, kwa sababu moja ya jukumu lako inaonekanaga ni kuishape jamii katika uelekeo ulio mzuri.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo watu wengi wa hip hop wanakuwa hawauzi ile lifestyle ambayo labda ina makando kando mbele za watu, ukilinganisha na aina nyingine za mziki ambao inaonekana lifestyle ambayo labda ina mieyusho mieyusho ni sehemu ya biashara yako.
Paul. Okay.
Kwa hiyo unalazimika kuwa na aina hiyo ya lifestyle ambayo kuna baadhi ya vitu inashindwa kuingia. Yaani kuna sehemu it's fine, unaweza ukawa na ushawishi mkubwa, una nini una nini una nini, lakini lifestyle ambayo umeiportray mbele za watu ikawa inagoma wewe kwenda kuonekana au kufanya baadhi ya masuala fulani.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ndo sababu, yani kuna namna ambavyo aina nyingine za kazi zinamfanya mtu awe na lifestyle ambayo pengine kuna sehemu inashindwa kuingia, au wakati mwingine labda personal interest, kwa sababu hata huko huko kwenye aina nyingine za kazi wapo watu ambao tunaona wanajiweka tu vizuri, hawana stori za ajabu ajabu na vitu kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo kuna hiyo sababu za kibiashara sometimes, lakini pia kuna ile personality ya mtu mwenyewe anahitaji nini au anahitaji kuwa nayo.
Sawa sawa. E bana, tunatambua kabisa upo hapo chini ya Madi Ali kama CEO wa record label hiyo hapo, lakini pia umekuwa na uhusiano mzuri pia na mwanamuziki kama Fid Q. On top of that pia mtu kama Mwana FA ni brother, lakini pia ni mtu wako wa karibu sana. Hivi katika uteuzi huu wa Mwana FA kuwa naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, wewe kwanza mapokezi yako yalikuwaje, nikizingatia pia uliandika makala fulani hivi kupitia ukurasa wako wa Instagram uki appreciate kile ambacho kimefanyika kwa Mheshimiwa Rais kumteua Mwana FA. Uhusiano wako na Mwana FA ukoje, lakini pia unajisikiaje kuwa na naibu waziri ambaye ni brother lakini ni mtu ambaye anakuaminia sana?
Uhusiano wangu ni mzuri, ni mzuri tukianzia tu kama msanii, yani kwa maana yote ni wasanii, lakini pia kama brother, lakini pia hata kama kiongozi, yani inakuwa tunahusiana vizuri kwa maana ya kwamba tukiwa kama wasanii haijawahi kutokea shida yoyote, hata kabla hajawa mbunge, hata kabla hajawa naibu waziri.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Lakini pia kama kaka, kwa nyakati zote ambazo mimi nikikutana naye, na bahati nzuri huwa ninamwambia na yeye anajua kwamba mimi ninajisikiaje kuhusu yeye. Unajua zile, anajua kwamba huyu kijana anapenda anachofanya, ananipenda mimi. Kwa hiyo hata huwa ananiambia umefurahi leo, yani let's say mwanzo mwanzo tunakutana zile tukiwa tunaondoka, ananiambia leo umefurahi, kwa sababu anajua ninavyojisikia kuhusiana na yeye. Kwa hiyo imeenda hiyo na nini, Na ndio maana hata ilikuwa rahisi pengine yeye kunifikiria mimi wakati anaandaa, labda sio kwa ubaya, kwamba Maarifa anaweza akaja kushiriki kwa sababu anajua mbali tu na kuwa Maarifa ni mkali na nini, lakini hatonisumbua kwa sababu anapenda mimi ninachofanya na ananipenda mimi mwenyewe yani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani hakuna ugumu wote ambao unaweza ukajitokeza, kwa sababu sometimes tunahitaji zaidi ya kuwa wakali.
Yeah.
Unaweza ukawa mkali lakini attitude ikakuangusha na nini. Kwa hiyo vitu vya namna hiyo.
Yeah. Okay.
Lakini pia hata baada ya kuwa kiongozi he is good, kwa sababu tumeona kwa muda ambao amekuwa, kwa muda huu ambao ametumikia ubunge kwenye jimbo la Muheza, kila mtu unafikiri ameona vitu ambavyo vinafanyika.
Mm.
Bahati nzuri mimi ni mtu ambaye ni kwa kiasi fulani nafuatilia fuatilia siasa za ndani, kwa hiyo ninaelewa ambavyo anavifanya kule.
Mm. Yeah.
Yaani anafanya vitu vingi tu, anafanya vitu vingi yani vya msingi. Kuna mambo mengi ambayo pengine kabla yeye hajakaa kwenye nafasi ya ubunge alikuwa anaonekana labda sio mambo ya Muheza. Unajua kuna vitu unaweza mkajihisi kuna muda kama labda si hatustahili hivyo vitu, unajua zile, lakini baada ya kuwepo kwenye nafasi ameweza kuchekecha na mambo kama hayo, ameongea na viongozi wa serikali, amejaribu kupiganisha mambo yamekuwa na vitu vingi ambavyo vilikuwa labda ni vina ugumu, ukiangalia shule, sijui mazahanati, upatikanaji wa umeme, maji na miradi mingine tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hata baada ya kuwa ame top up na kuwa naibu waziri kuingia kwenye wizara, umeona tu katika kipindi hiki ambacho ameingia, unaona kuna taswira fulani imekuja, yani kuna vitu tena vimeongezeka, yani kuna thamani imeongezeka kutokana na vile ambavyo anavifanya.
Ndio.
Na hii ni kwa sababu gani? Unajua, mbali na vitu vyote, mtu anaweza akawa na elimu nzuri ya utawala na mambo mengine mengi, lakini sometimes hizi ukichaguliwa katika hizi idara ama sekta au tuseme nafasi ambazo kazi zake zinahusisha moyo, yani unahitaji passion kwenye kuhakikisha vitu vinaenda poa, kwa sababu vitu kama michezo unajua ni vitu ambavyo vinahitaji passion.
Ndio.
Yani let's say labda leo wewe ukiwa kocha wa mpira haufanyi tu kwa sababu unalipwa, lakini unatakiwa uwe na passion ya hiyo kitu, tofauti na labda mtu akiwa mhasibu.
Yeah.
Yani mtu akiwa mhasibu ni taaluma ambayo anafanya ili atengeneze fedha. Mtu labda let's say labda akiwa leo hii labda hata ni carpenter, yani anafanya kwa sababu anatakiwa apate fedha.
Mm.
Kwa hiyo lakini hizi kazi nyingine yani ni ngumu mtu aje akutengenezee labda masofa afu akusikilizie tu kitakachopatikana poa kisichopatikana poa, ni kitu kigumu sana.
Yeah.
Unatakiwa ulipe ili akutengenezee masofa, lakini wewe unajua mziki yani jinsi unavyokuwa, unajua masuala ya football yanavyokuwa, unajua kazi nyingine za utamaduni, yani watu wanaanzaga kuzipenda hizo vitu alafu fedha zinafuataga baadaye.
Mm.
Kwa hata kwenye kuziongoza ni hivyo hivyo, you need a passion. Kwa hiyo mtu kama Mwana FA, kwa maana Mheshimiwa Naibu Waziri, ni mtu ambaye naamini kabisa hakuna mtu ana doubt juu ya passion alionayo kwenye masuala ya michezo, utamaduni pamoja na sanaa.
Yeah. Na sanaa.
Kupitia hiyo passion ambayo yuko nayo, yeye ni rahisi kupropose vitu vingi kwa sababu anaviona, yani kuna namna ambavyo anaviona katika ukubwa ule kutokana na anavyoelewa hiyo kitu. Lakini pia kutokana na love ambayo yuko nayo kwenye vitu vyenyewe. Kwa hiyo ukiwa na mtu wa hivyo, maana yake ni rahisi kuiomba hela serikali, ni rahisi kuconnect na wadau, kwa sababu kila kinachofanyika anajua return yake itakuwaje. Unajua kuna mtu anaweza akawepo ukampelekea idea na ukatakiwa umchanganulie kwa sababu hajui chochote kuhusiana na hilo swala.
Yeah.
Lakini yeye leo hata ukimwambia bwana mheshimiwa, pengine kuna hii proposal tunafikiria ABCD, ni rahisi yeye pia kuiona kwa sababu ana uzoefu juu ya hiyo eneo. Kwa hiyo on my side naona ni karata nzuri kwa ushirikiano wa yeye pamoja na viongozi wengine wa kwenye wizara, kwa maana Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana, lakini katibu pia Mheshimiwa Yakub na wengineo, wakurugenzi na watu wengine, inshallah tunaweza tukapata heri kubwa sana kwa kipindi cha utawala wao.
Yeah. Yeah, okay. Kwa inspiration ambayo Maarifa Big Thinker anakuwa akiipata kwa Mwana FA, tutarajia kumwona labda pia Maarifa Bwana Rashidi katika tasnia ya siasa hapa nchini kwetu Tanzania kwa miaka ya hapo mbeleni kidogo.
Kiukweli siwezi kukubali wala kukataa, kwa sababu sometimes unajua maisha yani tukirudi labda kuanzia kwa mfano labda 2011 kushuka chini, mimi sikuwa najiona nikiwa msanii, yani kiukweli kabisa, yani music sio kitu ambacho nilikuwa ninajiona naweza kukifanya, lakini now I'm here, one of the best artists in Tanzania, tunafanya vizuri na mambo kama hayo.
Yeah. Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua, yani siwezi kusema hapana, pengine kesho ikatokea fursa ambayo mbona naona hapa mimi naweza kufit na ikaonekana naweza kufanya kitu, au let's say labda leo hii ukasikia labda nimeteuliwa na Mheshimiwa Rais, mimi naweza kagomea teuzi ya Mheshimiwa Rais, sasa ni kitu kigumu.
Yeah.
Kwa hiyo ni mambo yanaweza yakatokea in case Mwenyezi Mungu anatia heri na tukaona ni pengine ni nafasi ambazo haziwezi kutufanya tuonekane watu waovu, Inshallah tunaweza kuwa, na isipotokea maanake kuna vitu vingine ambavyo tunavifanya.
Ndio.
Kwa hiyo yani siishi nikisubiri kwamba lazima niwe mwanasiasa, lakini in case labda imetokea siwezi kusema hapana.
Yeah. Bana, lakini pamoja na hivyo umeniambia hapo kwamba yani mwaka 2011 kurudi nyuma huko hukuwahi kutarajia kuwa msanii wa muziki. Matarajio yalikuwa gani nini labda kwa Maarifa?
Ilikuwa tu ile ni kwamba unasoma ufaulu, Mwenyezi Mungu ajalie upate kazi, twende mbele. Unajua zile out of that ilikuwa ni football.
Yeah.
Mimi nimecheza mpira ni katika ngazi kwa mpira wa vijana ni ile top level kabisa. Yaani sikucheza tu national team ya vijana, lakini katika ngazi nyingine zote nimecheza, sijui ngazi za kanda, sijui ngazi ya mkoa, sijui wilaya, sijui manini nini, yote nimechafua.
Yeah. Ndio. Okay.
Lakini baadaye na mambo kama hayo ikaonekana kama familia ikawa kama kuna namna ambavyo hainiungi mkono, na kwa sababu kuna wakati nilikuwa nashindwa kufanya vizuri darasani katika level ile ambayo labda nilikuwa nayo primary mpaka sekondari wakati naanza, kwa sababu ya football nilikuwa nakosa muda wa kujisomea na nini vile. Na unajua hizi primary unaweza hata usio unaipiga msuli home, lakini tu kile ulichokielewa darasani ukaja ukajibu maswali na ukapenya.
Yeah.
Lakini sekondari hata hivyo hivyo form 1, form 1 huko form 2 vitu vinakuwa sio vingi sana.
Yeah.
Lakini sasa ukishafika hizi unafika form 3 kwenda mbele, maana unahitaji concentration sana ili uweze kufanya vizuri darasani. Kwa hiyo kuna kiasi ambacho ilikuwa inapungua kwa upande wangu kutokana na kuwa na nawekeza muda mwingi sana kwenye mpira.
Okay.
Kwa hiyo familia kama ikawa hainiungi mkono tena kwenye masuala ya football, yani nakuta hizi na zile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaona kuliko labda ifike wakati mpaka ugewelana, unajua familia zetu za Kiafrika hizi.
Yeah.
Sasa siku mtu yeye mzazi akaamka vibaya tu akakutolea maneno makali ikawa mtihani. Nikaona acha mimi mwenyewe tu kwa hiari yangu niachane na football. Kwa hiyo nikaachana na football, nikakomaa na shule na nini. Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tukaendelea na mitikasi ya shule. Baada ya kufika chuo sasa ndo nikaanza mziki. Kwa hiyo mimi hata mziki nilikuja kuanza, yani na ndio maana hata wakati naanza mziki zile naonekana kwenye TV, nasikilizwa kwenye radio, watu kule kule Kibaha walikuwa hawaamini kama ni mimi.
Yeah.
Yaani walikuwa tu huyo kuna mchizi anaitwa Maarifa anatokea Kibaha. Ni nani? Yaani watu hawajui. Wakiambiwa bwana mbona wewe ni rahisi? Hamna bwana. Chidi kaanza kufanya mziki lini? Sisi kwa tuna mpira tu unajua zile, yani kwa sababu mimi sikuwahi kuwa msanii nikiwa home kule moja kwa moja.
Yeah.
Mimi nimeanza kufanya mziki nikiwa nje ya nyumbani huko chuoni Dar es Salaam, ndio nikaanza mitikasi ya mziki. Kwa hiyo that was my target kwamba pengine Mwenyezi Mungu anaweza kuleta heri labda kwenye football ama shule, lakini mwisho wa siku leo tumekuwa kwenye mziki na alhamdulillah mambo yanaenda.
Bana, kizazi sana. Hivi pengine labda sio maushapu tu ndo waga najiuliza hili swali. Kwa nini Maarifa ni mtoto wa baba? Au sio?
Nimekuwa nikilijibu hili, sema leo nitalijibu tena.
Yeah.
Nimewahi kusema mimi mama alifariki nikiwa mdogo kiasi.
Yeah.
Nikiwa mdogo sana, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Na baada ya mama kufariki tangu hapo useme mama hajafariki, mimi nimeishi na baba na mama.
Yeah.
Na baada ya mama kufariki nimeishi na baba tu. Yaani ni kwa kipindi chote mpaka hivi unavyoniona sasa. Mimi mtu ambaye nimeishi naye muda mrefu zaidi ni baba yangu na sio mtu mwingine. Na sio kama labda ilikuwa easy, unajua mama akishaondoka nyumbani na nini, afu baba akaamua kukomaa na nyinyi, kwa maana yake kuna ugumu hapo, unajua mambo yanavyokuwaga.
Sawa sawa. Yeah.
Kuna vitu vingi sana vilitokea, lakini baba hajawahi kukata tamaa na mimi. Yaani aliamua kusimama na mimi kwa njia yoyote ile ambayo inatokea, mpaka zilitoka zile suggestion kwamba labda akaishi kwa shangazi yake, unajua labda sio akaishi kwa mjomba wake gani na nini, si kwa mama mdogo na vitu kama hivi. Lakini baba aliamua kukomaa na mimi. Na kwa nini alifanya hivyo? Yeye alikuwa anaamini kwamba mimi mwanangu, yani tangu mama yake akiwa hai na nini, haijawahi kutokea nyinyi ambao mnasema leo hii akaishi kwenu, au wao watu ambao mnapendekeza akaishi kwao, hata mmoja amchukue na aende kuishi naye labda hata kwa wiki moja tu, kwamba okay, likizo hii bwana Rashid bwana aje nyumbani kwangu nikae naye. Maana yake angekuwa ameshayazoea hayo mazingira ya kwamba kumbe naweza nikaenda kuishi kwa ndugu na fresh. Lakini leo hii mnataka muishi naye kwa sababu mama yake amefariki. Huyu ni mtoto na tunajua watoto wanavyokuwa, atazingua, atafanya nini, atakuja utamkanya labda kwa kumfokea au hata kumpiga. Kwa akili za kitoto zilivyo, yeye ataamini kwamba isingetokea hivyo, ila kwa sababu mama yake amekufa, kwa hiyo mtampa unyonge. Kwa kama mnahisi kuna shida yoyote itajitokeza hapa nyumbani baada ya mama yake kufariki, ni heri itokee akiwa yuko na mimi mwenyewe baba yake, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimeshaishi naye tayari, kuliko kwenda kutokea akiwa katika mikono ya watu wengine.
Yeah.
Kwa basi Mshua akaamua kukomaa na mimi.
Vitu vikaenda. Kwa hata zile nakuwa naona yani hasa ambazo mzee anapitia, unajua yani unamuona mzee yani anavyopambana vitu vile, kwa sababu mimi sio mtoto ambaye labda nimetokea kwenye ile familia bora.
Yeah. Yeah.
Yani mimi nishaishi maisha ya rangi zote yani.
Mm.
Yani nishaishi ile kimpango wote, yani zile unajitetea we mwenyewe.
Yeah.
Na ndio maana mimi hata nimekuja kufanya mziki, mimi home sijawahi kuambia nafanya mziki. Mimi nyumbani kwa mara ya kwanza wanajua nafanya mziki, wananiona kwenye TV. Kwamba wewe usi Rashid huyu. Yaani tayari mimi nishaamua kimpango wangu naendelea na life yangu. Kwa hiyo hata ninapokuja kusema mtoto wa baba ni kwa ajili tu ya kumuonesha mzee kwamba ninaheshimu kile ambacho alikuwa anakifanya na ambacho hata pia bado anakifanya kwangu mimi.
Yeah. E bana, big shout out sana kwa mzee wetu kwa sababu ameonyesha kiukweli Big Thinker tuko naye kwenye game na mambo yanaenda vizuri sana. Lakini hebu niambie pia, tunaona Acha Nipepee ilienda mpaka wodini, au sio? Kuna mwanetu pia alikuwa ni mgonjwa pale hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pamoja na yote, lakini Acha Nipepee alikuwa anaisikiliza hata akiwa kitandani. Labda tofauti na wodini na sehemu zingine kama hizo, sehemu gani nyingine ambayo Acha Nipepee labda ilipenya, lakini Watanzania na jamii nzima ya hip hop haikujua, labda ni Maarifa peke yake ndo alijua?
Yeah.
Sasa ni wasawa zaidi wa kuweza kutujuza hapa, sehemu gani nyingine ambayo labda kimataifa na sehemu zingine ambapo Acha Nipepee iliweza kupepea?
Oh, imefika sehemu nyingi kiukweli, yani sehemu nyingi sana sana sana.
Yeah.
Unajua mi huwa ninaamini kitu kimoja, na ndio maana ambacho kimekuwa kikinisaidia sana. Mi sijawahi kuogopa soko lolote kufikisha muziki wangu au eneo lolote au kwa mtu yoyote kufikisha kazi yangu, kwa sababu huwa ninaamini pengine kuna mtu anaweza akawa hapendi rap, ila ni kwa sababu tu hajanisikia mimi. Yani mimi nimekuwa na hiyo mentality kwamba huyu mtu atakuwa hapendi rap labda kwa sababu tu hajanisikia mimi. Mimi ninayo nafasi ya kumwaminisha yuko rap ni kitu kilicho bora. Yani nimekuwa na hiyo mentality, na ndio maana ninaweza kuyasikiaga makundi mengi sana, kuanzia watu wa chini, wa katikati, mpaka wale ambao wanaonekana wako juu.
Yeah.
Kwa hiyo umefika sehemu nyingi sana. Mungu ni mkubwa, na kwa bahati nzuri kama wiki mbili nyuma nilikuwa na show eneo fulani, nimeenda, unajua kuna zile sometimes as an artist unafika labda unawaambia watu nataka ngoma gani, unajua zile nataka wimbo gani, unasikia watu acha nipepee, acha nipepee.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yeah, this is it.
Yeah.
Na ukijaribu labda kuimba unaona watu wana respond, maana yake wimbo umewafikia na wanaweza kuimba na wewe. Kwa hiyo kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, yani vitu vina flow vizuri.
Sawa. Baada ya Acha Nipepee kwa Maarifa tutegemee nini?
Oh, tutegemea tuendelee kusubiri ngoma nyingi nzuri zaidi zinazoendelea kuja.
Yeah.
Na I hope ni pengine baada ya Mwenyezi Mungu akijalia, baada ya mfungo wa Ramadhani
Ndio.
tutaendelea na utaratibu, vizuri kabisa. Kwa hiyo watu waendelee keep in touch with me. Kwa lolote ambalo litakuwa linakuja tutafahamishana, tutasaidiana kufikisha habari ili mambo yazidi kwenda vizuri.
E bana, Maarifa, la mwisho, listi nadhani umeiona listi ya makamu wa rais kutoka Marekani Kamala Harris kwa wasanii wa Bongo, lakini wasanii wa nchini Ghana pamoja na Zambia. Kwako wewe hiyo listi umeionaje na kipi labda umepata cha kucomment hapo kwa faida ya mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi?
Oh, it's good. Yani wanasema comments ndio huwa zinatujenga.
Yeah.
Yani ukifanya kitu na watu zikakufikia habari kwamba kitu chako watu wanakipenda, au hata wakati mwingine kama hawakipendi, wakisema hawakipendi kinaweza kukupa nafasi ya wewe kujua kwa nini hawakipendi.
Mm.
Yani kwa nini hawakipendi, kwa ufanye maboresho gani ili ufikie katika ile level ya kwamba kitu chako kiweze kupendwa. Na kikitokea kinapendwa, inakuwa pia inakupa funzo la kujua kwamba kumbe nikifanya vitu vya namna hii watu wanavipenda.
Yeah.
Lakini pia mbali na hivyo inakuwa ni challenge kwako kuweza kuendelea kufanya vitu vinavyopendwa. Kwa hiyo kama kwa upande wangu ninaona ni jambo zuri, na haswa linakuwa jambo zuri linapo, unajua sometimes ukubwa wa habari inategemea nani ameisema.
Yeah.
Ile habari pengine angeisema labda Juma Bakari ambaye yuko zake tu Nyamanoro, isingekuwa na uzito ambao yuko nao.
Yeah.
Lakini kwa nini imekuwa na uzito baada ya kusema makamu wa rais wa Marekani? Ni kwa sababu tunaamini ni watu wengi wanamfuatilia.
Marekani.
Kwa maana yake habari yake itawafikia watu wengi zaidi.
Yeah.
Lakini pia hata nafasi yake kwamba ni makamu wa rais wa Marekani. Kwa hiyo
Yeah.
tunaamini labda yuko busy sana na majukumu, lakini pale anapopata muda wa kurefresh anasikiliza nyimbo za watu hao. Maana yake ni kwamba anasaidia. Pengine kuna watu, na ninaamini hicho kitu, pengine kuna watu wale ile orodha ya wasanii ambao wametajwa labda hawakuwa wanaijua, waliijulia pale. Yani hiyo iko hivyo.
Yeah.
Yani kuna watu ndo walijua pale kwamba okay, au pengine Walikuwa baada ya kufahamu zile nyimbo zilizoorodheshwa pale, let's say labda wimbo wa mtu fulani unaitwa labda jina fulani, wakaja ndo kutafuta na nyimbo nyingine kwamba out of this song huyu mtu ana miziki mingine.
Ndio.
Kwa hiyo ni nzuri sana kibiashara, yani ni nzuri sana sana sana. Yani watu wanaweza wakaona labda pengine, unajua kuna watu wanaonaga negative kwenye kila kitu, lakini mimi nikitazama naona ni nzuri sana kibiashara kwa sababu inakusaidia ni kupata mashabiki wengi, na ilivyo pia I hope hata wewe kuwa hapo, yani kuna mtu alisababisha, yani kimpango wowote, yani kuna mtu inawezekana haikuwa direct, lakini labda alizungumza tu vizuri kuhusu wewe kwamba da, oya mbona yule mwana mkali, kuna mwana bwana mkali sana, sema da yule kuna siku atafika, ikawasukuma watu ile kuona kwamba da, hem tumtafute huyo mchizi kweli.
Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah.
Baadaye na wewe unaonesha ukali wako, mitikasi inaendelea.
Sahihi.
Kwa hata kwenye hizi mitikasi, same case, yani mtu anasema kwamba wewe ni umefanya kazi nzuri, kuna mtu mwingine ndo anakupa sikio, anagundua kweli una ubora mkubwa pengine kuliko hata ule ambao aliambiwa.
Sahihi sana mwanangu. Yeah. Yeah.
Basi baada ya hapo michango mingine inatokea na maisha yanaendelea.
E bana, unyama sana kwa sababu muda pia sio rafiki. Maarifa Big Thinker, mimi nikushukuru sana kwa time yako. This is VOT-ENT ya VOT Media.